Mamuya, viongozi wote tulioko meza kuu, niseme itifaki imezingatiwa, lakini kimahususi kabisa mabinti na wanawake wenzangu tulioko hapa, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Viva vijana, viva!
Viva!
Viva vijana, viva!
Viva!
Mheshimiwa mgeni rasmi, mada iliyonileta mbele yako hapa leo ni ushiriki wa mabinti katika siasa. Katika historia nchi yetu imekuwa na wanawake wengi shupavu, wanawake ambao walisimama na jamii ikakubali kwamba nchi na watu. Nikiwataja wachache tu, Bibi Titi Mohamed, Mary Chatanda, Zainab Shomari, Halima Mamuya, Amina Makilagi, Susan Kunambi, Senyi Ngaga, Johari Samizi, Tulia Ackson Mwansasu, Ellen Bogoe, Gertrude Mongella, lakini tuna Adela Mayengela. Hawa ni wanawake wachache ambao walisimama wakafanya kazi na nchi ikasema tuna watu. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nikisema hivyo simaanishi siwatambui wanawake wote walioko hapa, lakini kuna wale waliotutangulia wakatupeperushia bendera. Lakini kubwa kuliko yote, tunaye mwanamke namba moja katika nchi yetu, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawa ni wanawake ambao walikataa kukaa nje ya uwanja na kuwa washangiliaji, na wakasema tunaingia uwanjani kucheza ili tubadilishe matokeo ya mchezo huu. CCM oye! Hawa ni wanawake ambao walikataa kubaki nyuma pale dunia ilipoweka nyuma, wao wakatoka kwenda mbele. Hawa ni wanawake ambao wakati dunia inawafunga mbawa zao, wao walikataa wakachanua, dunia ikawaona. Hao ni wanawake ambao pamoja na tamaduni nyingi zilizoko katika nchi yetu zinazoamini kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, mwanamke hana akili ya kutosha kupambanua mambo magumu ya kiuongozi, walikataa wakasema tunaenda na tutakuwa viongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mabinti hao tunaowasema leo hawakuzaliwa wazee. CCM oye! Walikuwa mabinti. Tena wengine walikuwa vijana warembo kuliko sisi, wengine walikuwa vijana waliovutia kuliko sisi, wengine walikuwa vijana wasomi kuliko sisi, wengine walikuwa watu wazuri kuliko sisi.
Amina.
Kinachotutofautisha nao ni uthubutu. Waliinuka siku moja wakasema tunathubutu na tutaweza. Kwa sababu mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna kazi iliyo ngumu na iliyotukuka duniani kama kuleta kiumbe mwingine hapa duniani. Lakini Mungu akasema kazi hiyo namkabidhi mwanamke. Maana yake Mungu anaamini mwanamke ana uwezo wa kutosha kubeba kazi hiyo, na hivyo ana uwezo wa kutosha kuiongoza dunia hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama leo tunaweza kubeba majukumu makubwa namna hiyo, maana yake tunaweza kufanya chochote. Na mimi kwa mabinti wenzangu tu niwaambie, ushiriki wenu katika siasa ni muhimu, kwa sababu tunataka hiki tulichonacho leo, tunataka Dr. Samia Suluhu Hassan wa leo iwe mwanzo, lakini siwe mwisho. Inaweza kuwa mwanzo na sio mwisho kama sisi mabinti tukikubali kuwa mbegu bora inayopandwa kulelewa na kina mama hawa, ili kesho tuwe kina Dr. Samia Suluhu Hassan wengine.
Amina.
Lakini mheshimiwa mwenyekiti, kuna msemo unaosema zizi lisilo na ndama limekwisha. Sisi mabinti ndiyo ndama wa UWT, ndiyo ndama wa chama chetu na ndiyo ndama wa chama hiki na nchi hii. Lazima tukubali kwamba pamoja na tamaduni zinazoturudisha nyuma, tusikubali uthubutu. Lakini katika kuthubutu kwetu lazima tukumbuke kitu kimoja. Mwanamke utabebwa kokote unakokwenda na discipline yako. Katika hilo niwakumbushe mabinti wenzangu, kinachoturudisha nyuma sisi mabinti katika ushiriki wetu kwenye siasa ni ukosefu wa discipline. Lakini ukijilinda, ukajibeba, ukawa mchapakazi, ukatangulia mbele, ukapita katika milango isiyoandikwa usipite, ukapita katika njia zilizoandikwa kuna mbwa mkali, ukapita katika sehemu zinazoandikwa wanaume tu, na wewe ukatangulia mbele, njia yako ni nyeupe.
Hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu tuna jambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna jambo sisi wanawake. Mwaka huu tunakwenda kuwa na uchaguzi wa kwanza ambapo mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ni mwanamke. Katika hilo kazi tulimaliza, wajumbe wa mkutano mkuu walimaliza kazi. Sasa Oktoba tuna jambo. Na uchaguzi huu sio wa Dr. Samia Suluhu Hassan peke yake. Uchaguzi huu ni wa kwangu, uchaguzi huu ni wa kwako wewe mwanamke. Uchaguzi huu ni wa yeyote anayeamini kwamba pamoja na kwamba tumeumbwa na ngozi nyororo na sauti nyembamba, haimaanishi hatuna akili za kutosha kupambanua. Tunatosha na tutakwenda.
Kabisa.
Uchaguzi huu ni wa yeyote anayekataa kukubaliana na misingi ya kijamii inayosema katika meza ya maamuzi hakuwezi kuwa na mwanamke. Uchaguzi huu ni wa yeyote mwenye mtoto wa kike anayetaka kesho pale Ikulu Chamwino mtoto wake wa kike awepo. Uchaguzi huu ni wa yeyote mwenye mtoto wa kiume ambaye anaamini kwamba anataka mke au mkwe wake awe katika Ikulu ya Chamwino.
Sema sema.
Uchaguzi huu ni wa yeyote anayeamini kwamba viti vyekundu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania binti yake anatakiwa kuingia. Uchaguzi huu ni wa kwangu mimi, uchaguzi huu ni wa mgeni rasmi, uchaguzi huu ni wa kwako na ni wa watoto wako. Na mimi naomba niwaambie, sisi UWT au sisi wanawake hatutaki Watanzania wamchague Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mwanamke. Tunataka wamchague kwa sababu ana uwezo. Tunataka wamchague kwa sababu anatosha. Tunataka wamchague kwa sababu amefanya kazi, kazi yake inajitetea, kazi yake inajionyesha, na tunataka kazi hiyo iendelee.
Kabisa.
Uchaguzi huu na siku hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 4 mwezi wa 3, mimi naomba tutangaze vita. Tutangaze vita dhidi ya wote wanaokataa kukubali kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kumpima kwa mizania ya kiuongozi, badala yake wanaangalia jinsia yake. Wote hao leo tarehe 4 mwezi wa 3 tunatangaza vita dhidi yenu.
Kabisa, washindwe.
Na mwaka huu 2025 tunaomba mjue kwamba tutawalaza na viatu na mtaondoka kapa. Tunachukua zote tunaweka wa.
Umeona eh? Wow.
Ndugu zangu, uchaguzi huu ni wa kwetu. Na mimi nataka kila mmoja wetu leo hii ukiulizwa kwamba wewe ni nani, sema mimi ni Samia. Kwa sababu akiingia pale Samia tumeingia sisi. Akiingia pale Samia vimeingia vizazi vyote vya wanawake wanaofuata, ambao Oktoba 25 tunawaambia wao ni washindi. Yeyote anayesema yeye ni Samia apunge mkono tumuone.
Kabisa. Mimi ni Samia.
Uchaguzi huu tunakwenda kuomba kura nyumba kwa nyumba, tunakwenda kuomba kura mlango kwa mlango, lakini hatumuombei kura Dr.
Shuka kwa shuka.
Samia, tunajiombea mimi na wewe, kwa sababu Dr.
Na wewe.
Samia Suluhu Hassan kwa kazi aliyoifanya iliyotukuka amekuwa ishara katika nchi hii, amekuwa ni alama katika nchi hii ya wote wanaoipenda nchi na wanataka kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwezeshaji aliyoufanya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mtoto wa kike hauna mashaka, na bado anaendelea, na kama ilivyo kauli mbiu yake ya kwamba kazi inaendelea, na kazi hii itaendelea mpaka 2030. Hakuna sekta ambayo kijana ameachwa nyuma, na vijana hao ni pamoja na vijana wa kike na vijana wa kiume. Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia